Daiwa mchango wa sekondari ya kata ambayo kila mtu inatakiwa atoe shilingi 10,000. Kane mmoja mwenyekiti kwamba mchango mnao nidai ni wa mwaka gani? Akasema mchango ni wa mwaka jana. Nikasema kama ni mchango wa mwaka jana, mimi mchango nishatoa, nitakuja asubuhi na risiti nani ofisini. Yeye alichodai kwamba mchango inatakiwa utoe, kama umetoa lete risiti. Nikamwambia kwa usiku huu mimi sikubali kuleta nani kukupa risiti. Hiyo ndio nikaanza kushambuliwa kwa sababu ya mambo kama hayo. Niliripoti kituo cha polisi Chimala, wakanipa kibali cha kwenda kutibiwa. Na saizi nimepata matibabu, afya yangu inaendelea vizuri, japokuwa maeneo mengine bado hayajakaa sawa. Matumizi ya nguvu ni ya muda mrefu. Mimi nakumbuka toka mwaka 2013 haya masuala yanakuwa yanaendelea. Watu wanapigwa, wanaenda kufungiwa kwenye ofisi za kijiji majira ya usiku. Serikali yenyewe inakuwa imejua kile kitu kwamba huyu mtu kapigwa, mwingine katoa mchango, basi risiti ikishapatikana basi inakuwa hakuna kinachofanyika. Na ndio maana imetupelekea wito wa kuanza kupaza sauti zetu kama wananchi.
Ule usiku nilikuwa nimelala, nikasikia kama vishindo vya watu wengi wanakuja. Sasa nikashangaga ghafla hapa nyumbani hodi inagongwa. Mi nikaamka nikaenda kufungua mlango haraka, wakaniambia hivi, kamwambie hivi babako eti wa sekondari mchango. Mimi nikasema haya, nikaenda kumwambia baba. Baada ya kumwambia sasa, kulikuwa kuna wanamgambo. Sasa ghafla yule mgambo yule mmoja akaingia pale sebuleni. Alivyoingia kulikuwa kuna ndia, ndo akaanza kugombana na baba kwenye dishi, kwenye jambo kwa juu. Kwenye dishi kulikuwa kuna vyombo vya udongo na bakuli, akapiga mteke vikapasuka vyombo. Kulikuwa tena kuna ndoo ya maji, akapiga yakamwagika maji, ndo wakaanza kumpiga baba, wakamvuta wakampiga hapo nje, ndo akaja kumvutia hapo, ndo akaanza ndo kulia, ndo watu ndo majirani wakawa wanakuja.
Hili tatizo sio kwamba limeanza leo hii kupitia Bwana Meshack Kipye. Tatizo hili hata mimi mwenyewe limenikuta. Ilikuwa mwaka juzi, walifika pale migambo hao hao wakakamata, wakafika pale wakaja wakanivunjia mlango pamoja na dirisha. Nilichokifanya nikasema, kwa nini mnafanya hivi mwenyekiti, unafanya hivi? Akasema, wewe unaonekana ulikuwa hutaki kufungua mlango, ndio maana tumeamua tufanye hivi. Kweli nikakamatwa nikapelekwa pale ofisini. Nilipofika ofisini nikalipa mchango pamoja na fidia zingine. Kwa hiyo ndio maana tunafika sehemu wananchi tunashindwa kuelewa hawa migambo wanakuja kwa shari, yani hawaji kwa kusema kwamba wao wamekuja kusema wanadai mchango, wanakuja kwa kuchukua, labda unaweza kuta na kitu chochote kile kinaweza kikapotea ndani. Mimi waliniachia hivi hivi mlango wazi, ikabidi nianze gharama za kwangu mimi kuzitengeneza.
Tukio lililotokea kwa jirani yetu Meshack Daudi Kipye ambayo ilikuwa tarehe 22 mwezi wa 3 saa 10:15 usiku. Wakati mimi nimelala nikakuta kuna watu kama nje wanatembea tembea. Nikatoka nje nyumba ya jirani yangu ambayo ya Meshack Daudi Kipye, nikasikia kuna kelele wakihojiana, mmekuja kufanya nini? Wakasema tumekuja kudai mchango wa sekondari. Lakini baada ya hapo ya majibizano kati ya wale migambo pamoja na mwenyekiti akiwepo, mwenyekiti akajibu kauli, inaonekana wewe kijana una kiburi. Baada ya hapo nikasikia kelele zikianza ndani sebuleni, vyombo vikilia, jirani yangu akaanza kupiga ngolo. Baada ya hapo niliposikia ngolo inapigwa, mimi nikaingia ndani nikachukua suruali nikavaa, nikachukua t-shirt nikavaa. Baada hapo natoka nakimbia huku, ndio nikakuta jirani yangu anapiga ngolo, migambo wote watatu wanampiga jirani yangu.
Ilikuwa saa 10 kama na robo hivi usiku. Nilihisi watu huko nje wanatembea tembea. Mimi nikatoka nje, nilikuwa nimevaa nguo yangu ya kama kanga, natoka nakuta mtu mmoja amesimama mlangoni kwangu pale. Nikamwambia, wewe vipi hapa? Akasema mchango wa sekondari.
Sawa, mchango saa hizi usiku, sema mchango wa sekondari. Basi wakati huo sasa kundi kubwa la watu hawa migambo pamoja na viongozi wa kitongoji wako kwenye nyumba ya jirani ndugu Meshack Kipye. Baada ya hapo mimi nikaingia ndani, nikavaa nguo zangu, nikamwambia mke wangu usitoke. Mimi naenda pamoja au kuna watu nje hapo wanataka mchango wa sekondari. Basi nikafika hapa mimi nika kwa jirani hapa. Wanaongea na jirani yangu habari za mchango wa sekondari. Jirani anamwambia kwamba mimi mchango nitoa, kama sijatoa mwenye majina yote ambayo anayo ni mwenyekiti wangu wa kitongoji, kwa mwenyekiti wangu wa kitongoji. Mimi nilikuwa nasikia habari zote, majibishano ya yote. Mwenyekiti wa kitongoji alikuwa jirani yangu, alikuwa jirani na mimi. Akasema bwana, mbona huyu ndugu yako mtu mbishi sana? Akasema hapana, kwa kuwa amesema kwamba anacho yani cheti cha sekondari. Kwa hiyo tuache, mimi sijatoa mchango, twende ofisini. Baada ya hapo nikuta tayari kurupushani imeshaanza. Mlango ukasukumwa, ukatoka mabishano yale, wakaingia wote ndani na kumtoa nje, kwanza kumshushia kipigo. Mimi sasa hatua niliyo kuifuata baada ya jirani yangu kuamka wa pili, nikaanza kwenda kwa nyumba za watu majirani ambao wako tunao hapa jirani. Nikaanza kuwaamsha, jamani, kule ndugu yetu Meshaki anauawa, kule ndugu yetu Meshaki anauawa kwa ajili ya mchango. Ndio baada ya hapo huyu ndugu baada ya kuwa na kipigo kikubwa akaanza kupiga ngoro kubwa sana. Watu asilimia kubwa ya eneo hili walikuwa wameshafika, na wale ndugu wakaanza kumburuta kutoka maeneo yake yale mpaka wakaanza kumlaza hapa. Suala hili halikuwa ni jambo la mchango. Nadhani kulikuwa kuna kitu nyuma yake ambacho kimekuwa kimepangwa juu ya ndugu yetu Meshack Kipye. Na baada ya hapo haikuendelewa tena kuchanga mchango, kuendelea kwenda kubisha. Mimi mwenyewe sikutoa, sikupeleka ofisini, ikawa ndio mwisho hapo.
Naitwa Salum Gervas Goliama. Kwanza neno saa 10 sio saa 10.
Mm.
Ilikuwa saa 12 asubuhi.
Mm.
Alafu sio kwamba walifika pale kumpiga. Kwa maisha tu ya kawaida hawezi kutoka mtu huko kwenda kumpiga mtu.
Yeah.
Labda kama watakuwa hao migambo hawajasomea hiyo kazi yao.
Yeah.
Mimi nilienda pale nikamuita, akaitika, nikamwambia bwana, nimekuja hapa naona kwenye kibutu changu jina lako silioni.
Mm.
Kwa vile ni mchango wa kata, huenda ukawa labda ulilipia sehemu nyingine.
Mm.
Akasema mimi mchango nimelipa. Nikamwambia basi kama umelipa naomba risiti nijue, kwa sababu mimi nguvu kazi zangu na maisha pamoja na wewe.
Mm.
Kwa hiyo kama umelipa sehemu nyingine naomba uniambie. Ikaonekana yule jamaa ushirikiano pale, ikaonekana hataki kutoa. Nikamwambia basi naomba jamani, kama ishu ya mchango huyu jamaa hataki kutoa, nani hana hiyo risiti, twende nayo ofisini, ofisi ya kijiji.
Mm.
Kwa hiyo sasa yeye ndio akawa hahitaji kwenda ofisini.
Mm. Mm.
Kwa hiyo labda kilichotokea pale ni yule bwana kugoma kwenda ofisini na wao migambo kutaka kwenda naye, lakini baadaye nilimwambia wamuache. Kwa hiyo yule hatukuondoka naye.
Ambayo ndio ilikuwa baada ya kumpiga.
Swala la kumpiga sio kwamba baada ya kumpiga yeye ndio alianza. Mimi niliona lile tukio, yeye alianza kumshambulia mgambo anayemwambia twende ofisini, ofisi ya kijiji.
Yeah.
Kwa hiyo sasa sio kwamba walifika pale kwanza kumpiga, labda hao migambo au mimi kama mwenyekiti wa mtaa, labda tunakuwa tuna matatizo ya akili, tutoke sehemu twende kumpiga mtu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna vitu vingine tu, hata nyinyi kama waandishi wa habari, vitu tu vya kuwaambia watu tuwe tuna nani, yaani tunapendana kwenye shughuli.
Mm.
Nikija mwenyekiti basi unipende, na mimi ukija wewe mwananchi nikupende, nikiwa na maana mimi mwenyekiti hata dharura naweza nikapata nikaenda kwa mwananchi, hata iwe saa 7 au saa 8, mnavyosema saa 10, mbona nao huwa wanatoka saa 7, saa 8, saa 10 wanakuja, mbona huwa tuseme bwana ananisumbua au mimi natafuta mtoto sasa hivi kama wanavyosema wao. Kwa hiyo ni vitu tu vya kuchukuliana. Sasa tupo kwenye hii dunia tuwe tunachukuliana.